العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا ويهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار بدل ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدم حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Tuko kwenye aya ya 92 na 91. 91 tumeeleza jana wale ambao kwamba walisamehewa na Mwenyezi Mungu, walisamehewa kwa sababu ya hali yao. Laisa ala dhuafai wala ala almardha wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna haraj, hawana makosa, hawalaumiwi wale ambao kwamba ni madhaifu, si kutaka kwao, ni hali ya afya haiwaruhusu kuweza kwenda safari ndefu hiyo, safari ya kilomita 2000, safari ya kwenda kwa ngamia watu 18 watumia ngamia mmoja. Jua ni kali, mahali ni mbali, hewa haiwaruhusu. Mwenyezi Mungu akamwambia la la la, laisa ala dhuafai, madhaifu si kazi yenu. Na tukaeleza namna gani dini yetu, ad-dinu yusrun, dini yetu ni kitu chenye pesi sana. Dhaifu amepewa kila namna kwenye nguzo zote, lakini sisi ndio hutaka kujitia taabuni. Kwenye swaumu Mwenyezi Mungu asema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wewe huwezi kufunga, una lazima ufunge. Na kwenda kumwangalia mgonjwa juzi, alia kwa matozi, nakosa darasa, nakosa kufunga. Naambia wewe namna gani? Wewe wapata zaidi wafanyao, yale ulioyafanya hayatakuwa kama ya sasa, kwa sababu laisa ala dhuafa, si madhaifu. Yuridu Allahu bikumul yusra, wewe utapata full marks kwa sababu unayo sababu. Usijilazimishe kufanya jambo, jilie na utapata thawabu kamili za yule aliyefunga. Na yoyote Zile ibada ambayo kwamba wewe ukizifanya pengine huwezi tena kuinuka qiyamul layli, lakini ulikuwa ukiinuka qiyamul layli maisha yako. Sasa huwezi tena, basi utaandikiwa kwamba wewe umeinuka. Lahum ajrun ghairu mamnun, ndao wao ujira usokatika. Mwenyezi Mungu hukupa kwa vile hali ulivyo. Niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya mu'min ni bora kuliko amali yake. Tukaeleza kuna wengine si madhaifu lakini hawana. Wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna, hawana. Safari ni gharama, safari ni zipando. Huna farasi, huna ngamia, huna punda, huna chochote, hukulazimishwa wewe. Na ni safari yoyote, hija, huna visa, huna tikiti, huna cha kuweka nyumbani, kile upatacho ni from the hand to the mouth. Haikupasa hija hiyo. Usijilazimishe ukajitweza ukaenda mbio kwenda huku kutafuta tikiti za Maka. Hao watu wafanye michango ya tikiti ya Maka. Lini, kutoka lini michango kafanywa michango ya tikiti ya Maka? Nani aliyekwambia Maka ufanywa michango? Ukawa saa zote uko milangoni mwa matajiri wataka tikiti. Kwa nini tikiti peke yake? Haide, hakuna cha lazima. Kuna mmoja mwanachuoni mkubwa sana Lamu, akiitwa Mwenye Said Ali. Huyu ni ammi yake Habib Saleh, kwa mwanachuoni mkubwa sana, na alikuwa ana kanaa ya hali ya mwisho. Siku nyingine uketi wiki nzima hakuliwi nyumbani, kunywa ya maji tu. Akipewa pesa kuziangalia hizi, nani huyu alionipa? Kazi yake ya halali, mpaka amjue yule mtu aliompa, au atamwambia mtoto wake, peleka tafute mtu mwingine umpe, simjui huyu, maanake siwezi kula haramu. Alivyokuwa mcha Mungu wa hali ya juu. Basi kuna bwana mmoja tajiri akamwambia mwenye, mimi nataka twende Maka. Na safari za Maka za wakati huo ilikuwa miezi 6 watu waenda safari. Akamwambia mimi haiyanipasa, mimi haiyanipasa. Anamwambia mimi imenipasa. Akamwambia basi wewe utakwenda, mimi hainipasi. Anta kutukua. Nikamwambia hata wewe haikukupasa kunitukua mimi, mimi haiyanipasa. Akaenda kwa mtoto wake akamwambia Saleh, namwambia mwenye nataka kumtukua Maka, anambia haiyanipasa. Saleh akamwambia ni kweli, leo wiki meko kulala paka, mpaka yule paka alala jikoni, kwa kuwa hakuna alama ya moto kabisa. Manake paka hawezi moto.
ende akalale kwenye ivu la jiko, kwa kuwa hakujapikwa sisi. Anaambia wiki nzima huyu hakujapikwa, kwa hivyo hana haja ya kunino. Basi yule bwana nyamaza kimya, alitukua wafanyikazi wake wote, kumuonesha nyumba ni hii, leteni ration ya mwaka mzima, tele nini nini, akajaza. Mwenye akija sema unani yo? Ambia zimeletwa hizi na fulani. Ha, nani alimwambia mimi nataka chakula hiki? Akatoka akamwendea msikitini, akamwambia mwenye, umepata salamu zangu? Nimepata salamu zako. Unani yalikuwa iye? Akamwambia nataka kutukua Maka. Je, haiyakupasa Maka? Ambia sasa imenipasa, sasa imenipasa. Akamtukua mwenye Maka. Ilikuwa namna gani ile watu walivyokuwa? Laysa ala dhuafa wala ala almardha wala ala alladhina la yajiduna ma yunfikuna harajun idha nasahu, wanapo nasihiwa. Ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana, tena lillahi wa rasulihi wa liaimmatil muslimin. Watu kunasihiana ndio dini. Bila kunasihiana hakuna dini, wala sikukejeliana. Mtume asema idha nasahu, sikukejeliana. Umemuona mtu ameteleza, pengine ni kiongozi hajui, au ameteleza kilimwengu, usiwe ni haraka mno wewe kwenda kwenye media ukawa humtukana, au ukaona munkar umefanyika ukawa mbio wewe utakwenda kwenye media. Angalia njia gani ya kuweza kunasihiana. Mara nyingi watu hutaka kukejeliana tu, ule ukweli hakuna, ya kuwa wewe ni mkweli, wamwambia mtu, wataka mtu ayaondoe yale maasia, pengine wataka kumkashifu tu, na yule mwenye kufanya na yeye hufanya kwa kusudi kuoneshana. Hakuna mambo ya kidini. Watu kunasihiana, wakakaa chini wakaangalia kuweza kufanya nini, hatuwezi kufanya nini. Saa nyingine huwezi kuondoa munkar, wala hatuwezi kuondoa munkar kwa media, kwa ma WhatsApp haya, tutanena mpaka tuchoke, ni upepo tu. Nataka mambo yapangwe na yazungumzwe, watu waendeane. Umuone mtu amefanya makosa, umvute kando. Safari moja kuna mtu mmoja alikuwa haswali pale Lamu hapa, jirani ya msikiti. Sasa na zamani ilikuwa msikiti Watu wote wakaenda kiswali msikitini. Siku hizi hakuna. Ikiwa siku ya Juma ndo kidogo kidogo huwa haiyambo, lakini siku zote ni raka, ni swafu moja, mbili, tatu, hakuna swalio. Kila mmoja jiswalie nyumbani, ujalia wapi. Zamani ilikuwa watu ni muwadhib kwa swala. Basi akaambiwa mwenye, huyu bwana haswali. Mwenye akastaajabu, kama ni ajabu kubwa wa mtu aswali. Akamwambia, hebu namkuliani. Akamkuliwa yule bwana. Jamaa akakasirika sana, kwa sababu bwana unamwambia nini mwenye kila maneno bwana, sisi tungesema naye yule bwana. Lakini mwenye akamwita, akamwambia, bwana, sisi majirani zako, wewe ukianguka au sisi tukianguka, hakuna wa karibu isipokuwa ni wewe au ni sisi. Kwa nini basi uswali na sisi? Sababu uenda ukawapa watu wa mbali, misikiti ya mbali, msikiti wako hapa karibu na sisi tuko pamoja, tupate kuiwana. Hapana, hapana neno moja. Yule bwana aliingia msikitini hakutoka tena mpaka kutiwa na tusi. Ilikuwa ni hamamatul masjid. Wisdom, yataka wisdom katika kuelezana. Idha nasahu ad-dinu an-nasiha, bila kunasihiana mambo hayatakwenda. Ati muone kwamba mtakwenye kwenye matelevision mwenye maneno hayo, mambo ya kisiasa, mambo ya kisiasa watafanya, lakini mambo ya kidini hayaendi hivyo. Watu wanasihiana. Ma ala almuhsinina min sabil, wale wema hawana makosa. Wallahu ghafurur rahim. Wala ala alladhina idha ma atauka, wala si kwa wale ambao kwamba waliokuilia wewe, litahmilahum, wale pia hawana makosa, wawe na nguvu zao, wana kila kitu, lakini hawana nguvu za kuendea. Wewe ndio mwenye kuendewa, wamekuijia wewe. Litahmilahum, uwape zipando. Mtume ilikuwa ni marejewa ya watu wote. Mtu maiti akiletwa msikitini, Mtume alikiinuka akiwaambia, nyinyi kwa nyinyi mtarithiana, lakini deni ya huyu maiti iko juu yangu mimi. Alikuwa si kiongozi wa kuketi kungojea sadaka, ilikuwa ni yeye kutoa na yeye kuambia watu kwamba deni ya huyu iko juu yangu mimi. Vipi mtu kama huyu asipendwe? Pengine mtu uketi pengine Ramadhani mpaka Ramadhani akakunyoshea mkono, ukawewe mwaka mzima muheshimu, kila ukimuona yale mambo ile ito hukwambia tu bana, asante sana kwa ile, asante sana kwa ile sadaka yako, asante sana ile sadaka. Wewe mwenyewe waona haya, waona raha kumuona yule. Je, ikiwa ni mtu ambaye kwamba yeye afao nani, hakuna kitu ambacho kwamba cha mtachi binadamu kama akakuzikia mtu wake, akasimama na wewe kwenye kuzika.
Mtume akifa mtu atakwenda yeye kwanza, watu hawajafika, yeye huko mbele pale. Ukiingia na jambo lolote moto. Abi Huraira sema hakutokei kitu Madina mpaka mtume wako mbele. Yeye ni harisun alaikum, anapupa na nyinyi. Mtume akawa yeye mgonjwa atakwenda kumwangalia, hangoji mtu umekata ruhu ukenda kuzikane. Alikuwa kutoka kwenye ugonjwa yeye yuko na mtu mpaka akikata ruhu, na ikiwa hapati kumwambia upesini, mpateni mwenzenu mumlakinie. Mtu kama huyo vipi asipendwe? Fikirisha wewe, mtu awe atakusikia mtu wako, mtu atakusimamia kwa mambo yako, kwa kila kitu chako. Si kwamba ni kiongozi wewe, ni kwamba upewe wewe tu, au ni kiongozi uombee watu, bwana msaidie huyu. Hadi kwa hakuna cha asema, hamwambii mtu msaidie huyu, akitoa yeye. Na alikitoa karih almursala, kama upepo wa kusi, wala haogopi ufakiri. Huyo ndiye mtume. Na hawa walikuwa watu wakimwendea yeye wakiwa na shida yoyote. Safari moja mtume ametoka, jua kali, jua kali sana. Akitoka amkuta Abubakar naye ametoka, akamwambia unane Abubakar? Akamwambia hali mbaya nyumbani, hakuna chakula, hatwende. Mara pora Saidina Umar naye ametoka, unani, jambo gani nimekutoa saa hizi? Siku nyingine joto tutajua wakali kule 50 degrees centigrade, si mchezo. Umar akamwambia ya Rasulullah, aljua ya Rasulullah, nda. Akamwambia twendeni. Wakenda wakanga Al-Aliya kule nje ya mji, kama kwenda Kisauni au Badia kule, wakaingia wakabisha hodi, watu watatu wabora watatu kuiliwa na watu kama hao. Yule mwanamke Kiansari akaona, hakuna pepo zaidi ya hii. Karibuni, karibuni, kuna kitu gani? Ya Rasulullah, kuna kijibuzi kidogo. Ambia watoto wanaandaa, sisi tunaandaa. Pale pale akakinda kibuzi, akatengeneza mufa kanini na maziwa yale. Chakula kikiletwa, Mtume alilia, alilia literally, asema siwezi kula. Hasan na Hussein wanaandaa watoto, mimi nile. Ambao tutawapelekea. Akamwambia lala, wapelekei kwanza, mtu apeleke nyumbani vijana wale, kisha yule mtu aje atuambie watoto wa chakula na mimi ndo nitakula. Angalia mtoto, angalia mzazi huyo. Vipi mtoto asimpende baba yake au babu yake? Wewe utaingia usiku untukua chips na kuku zimetaa haswa, ule wewe tu, wao wasipate kula. Mapenzi walivyokuwa Sayyidina al-Hussein vile alivyokimpenda Mtume, si mambo, ni kwa sababu yule babu alikuwa ana mapenzi ya juu, Akiteremka kwenye mimbar, ateremka muona Hussein waja, aingia enda mpakati Hussein amtukua. Sasa yule mtoto akiinukia anakuwa vipi? Akitoka msikitini hendi kwake, kwanza aenda kwa wajukuu zake, akaenda akateza nao. Mtume apiga magoti kama vile farasi au mbuzi, watoto wampanda, waona raha. Sasa wale watoto wakiinukia, huinukia vipi na mapenzi ya yule babu yao? Na wewe ukafanya vile, vipi watoto wasikupende? Vipi utasema watu wasisikize? Huo ndio Uislamu. Wakamwambia Mtume, hatuna, la ajidu ma ahmilukum. Mtume amwambia sina cha kuwapa, tunataka kitu cha kupanda na sisi twende. Mtume amwambia la ajidu, na Mtume akisema sina, mkokuwa hana, yeye alikuwa hasemi la makatu, alikuwa hasemi la maisha yake yeye, sio kwenye shahada. Basi wale watu tawallau, uondoka pale, wa ayunuhum tafidhu min ad-dam, na mato yao yatoka na matozi kwa kuwa hawakupata vipando vya kuendea jihadi. Wale wengine walikuwa fariha almukhallafun, walikifurahi wale waliokalia nyuma kwa kuwa wamemdanganya Mtume, wamwambia Mtume kul huwa udhun, washasikiliza. Lakini hawa waambiwa na Mtume, nyinyi Mwenyezi Mungu amewapa excuse, kisha mimi sina cha kuwapa. Reaction yao watu wale watu wa tofauti, kuna munafikina na muuminina. Muuminina hutokwa na matozi akikosa, idha ma atauka litahmilahum wa ayunuhum tafidhu min ad-dam. Angalia, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewa excuse, Mtume amwambia sina cha kuwapa nyinyi, msharuhusiwa, lakini walia kwamba wamekosa, walia kwa kuwa hakuna watu wa kuwa sponsor kwenda jihadi, walia kwa kuwa na wao hawawezi kwenda kwa sababu ya zipando hawana. Je, wewe walia kwa kukosa tahajjud? Je, wewe walia ukakosa kuinuka qiyamul laili? Je, wewe wakosa ukikosa jamaa alfajiri? Je, wewe walia kwa kukosa cha kutoa? Huna cha kutoa, walia. Yuko mmoja akiitwa Mwenye wa Rodha. Kuna msikiti kule uitwa Masjid Nur, alikuwa akiswali hapo Sheikh mwenye huyo. Yule alikuwa kiamini siku hiyo akakimu swala, mwenye bado aosha maguu, akifika kawahi swala, lakini hakuwahi takbiratul ihrami. Alilia kwa matozi literally, mwanachuoni, mtu na senti zake, mtu na alilia kwa kuwa amekosa, amekoseshwa takbiratul ihram. Akamwambia ahsanta, umenitenda na mimi takutenda, talipa. Kulipa kwake hakumfanyia ubaya ule mtu. Alitoka papo akaita mafundi, jengeni msikiti hapa. Ndio ule msikiti waitwa msikiti wa Rodha. Ulijengwa kwa sababu mtu amekosa takbiratul ihrami.
Je, sisi tunayo hamu hizo? Wa ayunuhum tafidhu min ad-dam'i, na mato yamejaa maneno matozi. Hazanan, ni huzuni, amehuzunika kwa kukosa. Twahuzunika sisi kwa kukosa mwezi wa Ramadhani? Bale walihuzunika alla yajidu ma yunfikun, kwa kutopata cha kutoa. Innama sabilu, wale muhsinina laisa hawalaumiwi. Wenye kulaumiwa ni nani? Innama sabilu ala alladhina yastadhinunaka, ni wale ambao kwamba hutaka kutoa, hutaka ruhusa kwako wewe. Wahum aghnia, na wao ni wakwasi, wanacho cha kutoa, wanacho kila kitu, lakini watafuta excuse ya kutokwenda kwenye vita. Kwambia nyumba kijana hakuna mtu hivi hivi hivi. Radhu, wao wako radhi bi an yakunu ma'al khawalifi, wawe pamoja na wale ambao kwamba ni wanawake. Wanawake ndio walioruhusiwa uketi kutokwenda kwenye vita, na wao wamekuwa kama wanawake. Kisha si tu wataba Allahu ala kulubihim, na Mwenyezi Mungu amepiga muhuri katika nyoyo zao. Ukimkosea Mungu, hakuna kitu Mungu akipendacho kama moyo wa binadamu. Ma wasaani ardhi wala samai walakin wasiani qalbu abdu mu'min, aupenda moyo wa mu'min. Sasa ule moyo huja ukapigwa muhuri, ikapigwa seal, hakuingii chochote. Waswahili hukwambia hasikii mteka maji wala mwadhini, hasikii mwadhini wala mteka maji msikitini, kila kwake ni sawa tu. Nini? Wataba Allahu, Mwenyezi Mungu amefunga ala kulubihim, kwenye nyoyo zao. Bal rana ala kulubihim ma kanu yaksibun fahum la ya'lamun, na hawajui. Lazima tutengeneze nyoyo zetu. Ikiwa wale walifanywa hivyo, na sisi twafanywa vipi? Je, sisi twasikitika tukiona munkar? Je, sisi twasikitika kujaribu kumuongoza mtu? Pengine itakuwa ni ahli yako, walala naye kitanda kimoja, kuswali haswali, au wewe uinuke uswali, yeye asiswali. Au pengine ni ahli yako na vijana zako watoka usiku, waregea masaa 8 za usiku, wakwambia watoka tahajjud, na wewe ukafurahi kweli kweli, ati watoka tahajjud. Twakereka nini na Mwenyezi Mungu? Basi pale huu ni taba Allahu ala qulubihim, zile nyoyo hazioni, nyoyo hazioni, hazisikii. Summun bukmun umyun fahum la yarjiun.
Radhu bi an yakunu ma'al khawalif. Hizi ni sifa ambazo kwamba fahum radhu an yuamilu muamalata nisa. Sasa tuingie kwenye hali ya wanafiki yarejelewa tena. Inshallah kesho tutaingilia kwenye aya ya 94. Leo tumempata Sheikh Said, amekuja kutoka Lamu na katika madai ya wakubwa kule, na tumefurahi amekuja kututembelea. Kwa hivyo tutamsikia atupe